Mm.
Kwa majina naitwa Panueli Musa, ni mwanafunzi wa mafunzo ya ufugaji wa nyuki BTI Tabora. Ni NTA level 4, maana yake mwaka wa kwanza. Tunajifunza hapa namna ya kutengeneza mizinga ya top bar hives and commercial hives. Kazi inayofanyika hapa tunakatakata namna tunazipanga mbao na kukatakata nani ili kusudi tuweze kutengeneza mzinga ambao uko imara. Sasa hivi tunakatakata mbao kwa ajili ya kutengeneza mzinga wa commercial, lakini baadaye pia tunakatakata kwa ajili ya kutengeneza mizinga ya top bar hives. Na sasa hivi ni kazi, ni shughuli ambayo inafanyika sasa hivi kwa hiki kipindi ambacho tuna nani, tuko kwenye practical ya nani ya somo ambalo ni la beehive construction. Tunaendelea kufanya hizi shughuli kwa ajili ya kunani ya kuboresha mazingira ya nyuki, kwa namna gani tunaweza tukapata asali iliyo bora na asali iliyo quality. Tukitengeneza hizi mizinga za commercial tunapata faida kubwa sana, na tunapotengeneza mizinga top bar hives pia kuna faida yake. Faida
Kuna tofauti gani kati ya commercial na top bar?
tofauti iliyopo kati ya commercial na top bar hives, commercial ni zile mizinga ambazo zinatumia nani frames. Alafu top bar hives ni zile mizinga ambazo zinatumia top bar. Maana yake nikisema frames, frame inakuwa iko in shape ni mstatili, alafu inakuwa ina grooves ndani. Lakini top bar yenyewe inakuwa in shape ya nani, inakuwa ni tabaka moja. Maana yake ka top bar kamoja ambapo na kenye kana grooves alafu kana waya kwa ndani. Hiyo ndio tofauti iliyopo kati ya frames na top, ya commercial na top bar hives. Commercial zenyewe zinatumia frames kwa ndani. Alafu top bar hives zenyewe zinatumia bars kwa ndani, yani top bar zinatumia bars kwa ndani.
Tunaishi kwenye ulimwengu ambao suala zima la ufugaji nyuki linakuwa kwa kasi sana, hasa hasa upande wa Afrika. Kuna namna nyingi za kufuga nyuki na usiogope, kufuga nyuki sio expensive. Kuna namna nyingi. Kwa mfano, kuna mizinga ya kiasili tunaita traditional hives, lakini pia kuna mizinga ya commercial au mizinga ya kibiashara ambayo imekuwa modified zaidi ili kuhakikisha tunapata bidhaa zaidi ya asali kutoka kwa nyuki. Kwa mfano leo sisi tuko hapa tunatengeneza mizinga ambayo itatuwezesha kupata mazao mengine tofauti badala ya asali tu peke yake. Kwa hiyo kupitia mizinga hii leo tunatengeneza Tanzanian top bar, lakini pia tunatengeneza na commercial. Mizinga hii kwa mfano katika Tanzanian top bar tuna uwezo wa kupata propolis, tuna uwezo wa kupata hizi combs, tuna uwezo wa kupata bee venom ambayo ni sumu ya nyuki, ambayo pia sokoni ni ghali zaidi kuliko asali. Kwa hiyo tunaona manufaa ya kufuga nyuki, lakini pia kufuga nyuki kwa kisasa zaidi.
Chuo cha Nyuki, BTI, Beekeeping Training Institute Tabora inatoa nafasi kwa ajili ya wanafunzi au watu wanaotaka kujifunza kufuga nyuki kwa kisasa, lakini pia kuendelea kudumisha asili ya nyuki kwa kuelekeza pia namna ya kutengeneza mizinga ambayo sio ya kisasa. Kwa hiyo vyote hivi unavipata katika Chuo cha Ufugaji Nyuki Tabora. Karibu.